Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema hayuko tayari kushuhudia Shirika la Ndege la Tanzania ATCL likimfia katika kipindi cha uongozi wake. Hivyo atakayebainika akihujumu shirika hilo atamshughulikia ipasavyo na kuwahimiza Watanzania watumie usafiri wa anga wa ATCL kwenye maeneo inapotoa huduma zake. Waziri Kamwelwe ameeleza hayo wakati wa mapokezi ya safari ya kwanza ya ndege aina ya Boeing 787-8 Dreamliner iliyoanza leo na kutua katika viwanja vya Kilimanjaro, Mwanza na Dar es Salaam, ambapo itafanya safari zake za ndani ya nchi kwa kipindi cha mwezi mmoja kabla ya kuanza safari za masafa marefu nje ya nchi, huku akisisitiza kuwasili kwa ndege kubwa nyingine aina ya Boeing mwezi Januari mwakani. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Historia imeandikwa Tanzania na serikali ya awamu ya tano, ikiwa ndege kubwa mpya na ya kisasa Boeing 787-8 Dreamliner imeanza safari zake za ndani ya nchi na sasa tupo katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. Imetumia dakika 50 kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Ninawaomba, hii ndege ni ya kwenu. Utakuwa wajabu unakwenda kupanda ndege ya jirani unaacha ya kwako.
Kwa upande wa mauzo ya kibiashara tumeuza vizuri sana. Ndege inayouza inayorudi pia imejaa. Kwa kweli tunafurahia kwamba karibu siku tatu nne mauzo ya ndege zetu yamekuwa mazuri sana, hasa kwa ndege hii mpya ambayo tunaona Watanzania wameipokea vizuri.
Masuala ya usalama wa anga tuko vizuri kama wote mnavyofahamu, nchi yetu ilivyofanyiwa ukaguzi wa kimataifa kupimwa viwango vyake vya usalama na masuala ya compliance, tuko kwenye asilimia 64.35 juu ya ile global average ambayo ni asilimia 60.
Nami nimepata nafasi kuwa kati ya abiria waliokuwa wa kwanza kupanda ndege hii ya Boeing 787-8 maarufu kama Dreamliner kwa safari zake za ndani, ambapo leo imezinduliwa kuanzia Dar es Salaam, itapita Kia na kufika Mwanza.
Historia inatuonyesha kwamba tuliwahi kuwa na vyombo vya aina hii, lakini kwa sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya mifumo ya uendeshaji tuliua vyombo hivi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa taasisi zote zinazohusika na sekta hii ya usafirishaji pamoja na sekta ya utalii, muhakikishe kwamba chombo chetu hiki hakitakufa tena.
Kwa upande wa ulinzi, sisi wahamiaji tuko imara, tutafanya ulinzi wa kutosha na tutahakikisha wageni wanaoingia Tanzania ni wale tu ambao hawaathiri usalama wa nchi yetu.
Mtazamaji wa Azam TV, haya ni baadhi tu ya mapokezi katika uwanja huu wa kimataifa wa Kilimanjaro baada tu kwa ndege mpya ambayo hii iliwasili hivi karibuni na sasa imeanza safari zake za ndani ya nchi kabla ya kuanza zile safari za masafa marefu nje ya nchi.
Tumeamua kufanya safari hizi za mwezi mmoja kuja Mwanza. Sababu hasa ya kufanya safari hizi kwa ndege hii ni mazoezi ya marubani kabla hawajaanza kwenda nje. Kwa hiyo tunachukulia kama ni training flight. Kuna marubani ambao wametoka shule wanataka wawe waizoee ndege kabla hawajaenda nayo nchi za nje. Kwa hiyo ni sababu moja tu ambayo ndio imetufanya tufanye hizi flight.
Bado tupo katika safari, tumetoka katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na sasa tunaelekea uwanja wa ndege wa Mwanza, na kwa mujibu wa marubani wanasema ni takribani dakika 40, na tungependa kuzungumza na abiria ambao wao wameanza safari tangia uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere na wamepita Kia na sasa wanaelekea Mwanza. Wameona nini katika safari yao? Lakini tumepita katika mlima wa Kilimanjaro nao wameufurahia. Tungependa kusikia maoni yao kutoka kwao.
Ndege ni ya kisasa, ndege ni kubwa na inaenda umbali mrefu kwa muda mfupi. Tumeweza kupita kuona mlima Kilimanjaro, tumeuona mlima Kilimanjaro vizuri sana.
Na sisi kama wadau, kama TanTrade, nguvu yetu kubwa tutawataka tuwasaidie wenzetu hawa wa Air Tanzania kuweza kutafuta masoko waweze kupatikana abiria wa kutosha.
Kwa mujibu wa Shirika la Ndege la Tanzania ATCL inasema ndege hii ya Boeing 787-8 maarufu kama Dreamliner itafanya safari zake kwa siku mara mbili, yani itatoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kwenda katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro, na pia itakuja katika uwanja wa ndege wa Mwanza na baadaye itarudi katika mfumo huo huo, lakini jioni yake itafanya Safari zake kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuja moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Temaluge Kasuga, Azam News.